Tumekuwa tukilalamika sasa, tumelalamika tukisema sana kuhusu serikali kumalizia maboma. Ni yani kwa wilaya nzima ni sehemu kubwa sana. Kila vikao lazima visemwe vitu, si ndio mwenyekiti? Kila vikao lazima visemwe vitu. Kila mtu amekaa ana boma zaidi ya miaka 6 anasubiri serikali itie mkono wake, si ndio? Lakini mnaweza mkabadilisha mada kwamba wananchi kuliko tusubiri serikali, hatujui ni lini, tunaahidiwa tu, si ndio? Kwa nini sasa tusimalize jengo hili tukapaua tukapiga plasta sasa na kingine? Hiyo ni ushauri natoa jamani, sijasema na msije mkanukuu vibaya, kwa sababu hata tukisema, mimi nitoa mfano Moshi, huko Moshi tukisema huko Moshi.
Uchakavu wa vyumba vya madarasa kwa baadhi ya shule za muda mrefu. Hii inatokana na shule hizo kutokufanyika ukarabati wenye tija, kwani vyumba vingi vya madarasa sakafu zimebomoka, kuwa na nyufa, havina madirisha na kadhalika. Mfano shule ya msingi Chalinze, Wilunze na Mlowo Bwawani. Hii inatokana na fedha ya ruzuku inayotolewa na serikali kushindwa kutosheleza kufanya ukarabati huo. Japo kuna juhudi zinazochukuliwa na shule kufanya ukarabati wa vyumba vya madarasa, lakini bado fedha hiyo haitoshelezi kufanya ukarabati mkubwa, kwani shule hulazimika kudunduliza kwa miezi kadhaa ili kupata kiasi cha kutosha. Mfano shule ya msingi Wilunze wamekarabati madarasa 6 mwaka huu wakati wa likizo.
Elimu, tukuombe uandae haya maboma hasa ambayo yako kwenye hizi taarifa. Tunajua tuna maboma mengi, lakini haya ambayo yako kwenye hii taarifa tuwakabidhi waheshimiwa wabunge wetu. Wana fedha za mfuko wa majimbo, zile mara nyingi huwa ni utashi wa yeye mbunge na kamati yake. Mwapelekee wabunge wetu kwenye zile fedha za mifuko ya majimbo, wakipeleka hata milioni 4 4, milioni 3 3 watapaua. Yakionekana amepaua, ibakie hatua nyingine ya kuweza kufanya mambo ya finish.